Utafiti mpya umefanyika huko Toronto kwa ukiweza kupita siku 9 bila kula sukari, nazungumzia fructose, asali, iwe matunda, iwe juisi, iwe soda, iwe keki. Ukiacha kula kwa siku 9 unaweza kupunguza 20% ya mafuta ambayo yapo kwenye ini na utaimarisha insulin yako. Kwa hiyo ni matatizo ya insulin resistance, unaweza kureverse kwa siku 9 kwa kwenda kula vyakula ambavyo havina sukari. Okay? Kwa mfano hapa nina mayai 8 na parachichi na ndizi. So kwa kuimprove zaidi unaweza kutoa hii ndizi kwa sababu ni complex carb na kiwango pia cha sukari licha kuwa na fiber za kutosha. Unaweza kaenda kwa parachichi, nyama and maini and kila kitu. Na kwa wale ambao wanataka vitamin A, sawa? Vitamin A zipo nyingi sana kwenye karoti, inasaidia kwenye kuona, kinga ya mwili, lakini kule huwezi kupata, unahitaji kula karoti nyingi sana ili upate vitamin A vya uhakika vya kutosha. So pendelea kula nyama zenye mafuta, pendelea kula maini. Sawa? Yeah. Pendelea kula maini na vitamin A vya kutosha, itaongeza kinga yako ya mwili. Wanasema baba, oh, usile hivyo nyama na vitu kama hivyo, usile mayai mengi, unakula ni vitu kila kitu. Ni wale ambao haoni tatizo ukiwa unakula wali sahani nzima, ugali sahani nzima, lakini unamaliza na mayai. Wakati wanaendelea kuogopa cholesterol, waache wale wanavyotaka. Sisi tule cholesterol, tule na kinga ya mwili, tule na lot of nutrients, tule na nguvu za kiume, tule na neurotransmitter nzuri, tuwe na kinga imara, tule vitamins vyote ambavyo vinapatikana hapa. Waache waendelee kuogopa kuhusu cholesterol. Waache. Kila mtu enjoy kitu ambacho nadhani kinamfaa. Okay, ndio hao watu same same wale watu wanakuambia kula ni balanced diet, balanced diet yao wanamaanisha kula mikate, maziwa, sausage, sijui chapati, maharage, juisi. Hiyo ndio balanced diet yao. So kula mara moja tu mara mbili, usile asubuhi, itakusaidia sana.